Utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais yalianza mara moja alipoyatoa, ambapo mpaka leo tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2019 tayari Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imewakamata viongozi zaidi ya 99 wa vyama vya msingi vya ushirika. Ninapenda umma wa Tanzania ufahamu kuwa ingawa taarifa iliyotolewa na kukabidhiwa TAKUKURU na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Naibu Waziri wa Kilimo, ilionyesha kuwa wakulima wa ufuta wamedhulumiwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 436 laki nane sitini na tisa mia tisa themanini na mbili na vyama 10 vya msingi vya ushirika. Uchunguzi na ufuatiliaji uliofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa umebaini kuwa mkoa wa Lindi peke yake kuna vyama 31 vya msingi vya ushirika ambavyo vimewadhulumu wakulima wa ufuta kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 236 364 na 75. Ndugu waandishi wa habari, dhuluma waliofanyiwa wakulima wa ufuta ni kubwa sana na haitavumilika kabisa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inawaahidi wakulima wa ufuta na serikali ya awamu ya tano, yaani serikali inayowajali wanyonge, inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa haina mzaha wala haitalala mpaka ihakikishe senti ya mwisho waliodhulumiwa wakulima hawa wa ufuta inarudishwa yote. Ni lazima tufahamu kuwa msingi wa ustawi na maendeleo ya wakulima wa mkoa wa Lindi na mikoa mingine yote nchini Tanzania unategemea sana ustawi na uimara wa vyama vya ushirika. Hivyo kila mmoja wetu na kila mmoja wenu awe mstari wa mbele katika kuwafichua wale wote wenye nia ya kuwahujumu wakulima wanyonge. Ninawasihi tuendelee kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye siku zote amekuwa mstari wa mbele katika kuongoza mapambano dhidi ya dhuluma ikiwamo rushwa, utapeli, ubadhirifu wa mali ya serikali. Vile vile tunawasihi wananchi kuwa tayari kutoa ushahidi katika chunguzi mbalimbali zinazochunguzwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ili tuweze kuunga mkono jitihada za mapambano dhidi ya dhuluma zote, rushwa ikiwa mojawapo kama kinara wa dhuluma kwa wananchi.